Anaitwa Willy Letresi Somba Onana. Willy Letresi Somba Onana. Ni dakika 45 za kipindi cha kwanza katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mashabiki wa Simba furaha imeweza kupitiliza. Ni katika mechi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, CAF Champions League, ikiwa ni mechi ya marudiano ambapo leo Simba ni mwenyeji dhidi ya mgeni wake Wydad Casablanca. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekwenda sawia bin sawia kama vile ambavyo mashabiki wa Simba walitarajia kama itakavyotokea. Ni Willy Letresi Somba Onana, nimemuita mara mbili kwa maana ya kwamba yeye ndiye ameitanguliza Simba Sports Club dakika 45 za kipindi cha kwanza kwenda mapumziko, ikiwa ni baki dakika chache kabla maamuzi kuweza kupuliza kipyenga kwenda mapumziko, ambapo Simba anaongoza magoli 2-0. Lakini Willy Letresi Somba Onana, licha ya watu kumsema kwa mengi, leo watu wameweza kusema shikamo Onana, shikamo Onana. Kwa magoli mawili aliweza kuyafunga dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekoza jasho na damu, lakini ndivyo ambavyo furaha ni tele katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mashabiki wa Simba furaha imeweza kupitiliza mara baada ya magoli hayo mawili ya Willy Letresi Somba Onana. Goli la kwanza assist likitoka kwa Fabrice Luamba Ngoma, aweza kubabatiza mpira beki ukaweza kumkuta kwa Wydad Casablanca, na baada ya hapo Kibu Dennis Rastaman akaweza kumpasia Willy Letresi Somba Onana na akaweza kusukumiza mpira kimiani, huku mlinda mlango wa Wydad Casablanca alikuwa hana la kufanya. Goli la pili ndivyo hivyo, ni magoli ambayo hayatumii nguvu nyingi sana, wanasema wanatumia akili. Kweli hakika Simba ya Benchika imeweza kubadilika. Ni mechi hayo ama ni magoli mawili ambayo dakika 45 za kipindi cha kwanza zikitamatika hivyo katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni kijani na nyekundu, furaha ikiwa kelele zikiwa zikipitiliza, licha ya watu kuweza kutokujaza uwanja mapema, lakini magoli haya mawili watu wanaanza kumiminika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Haya ni magoli katika kipindi cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha kwanza ikifungwa na Willy Letresi Somba Onana, MVP kutoka kule Rwanda. Leo anadhihirisha kile ambacho ama anafunga midomo kwa wale ambao wakiweza kumsema kwa muda mrefu kwamba Simba ameweza kupigwa hivyo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikitamatika, Simba kina mapumziko wakiwa mbele kwa ushindi wa magoli 2-0. Magoli pekee yakifungwa na Willy Letresi Somba Onana. Nimemuita mara mbili kwa sababu ndiye mfungaji wa magoli mawili katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Je, sasa hivi mpaka hivi sasa ni milioni 20 tayari Simba wameweza kujiwekea kibindoni, kwa maana ya kwamba Rais Samia ameweza kutoa ahadi kila goli ambalo litakofungwa na Simba na Yanga katika michuano ya kimataifa, basi goli moja linakuliwa kwa shilingi milioni 5, na mpaka hivi sasa ni milioni 10 tayari Simba ameweza kujitotea. Je, milioni 10 nyingine zitaongezeka? Dakika 45 za kipindi cha pili ni kusendelea kubaki hapa hapa ndani ya Mashishu TV uweza kujuza matokeo yote katika mechi ya leo. Mechi ya marudiano ya klabu bingwa barani Afrika hatua mkono kwanza, mechi za makundi, Simba akiwa mwenyeji dhidi ya Wydad Casablanca ndani ya Estadio de Benjamin William Mkapa. Dakika 45 zimeweza kutamatika, Simba anaongoza magoli 2-0, magoli pekee yakifungwa na Willy Letresi Somba Onana, MVP kutoka Rwanda. Mimi ni na michezo wako Liwache Super Fena reporter wa Mashishu TV official Mtu Msomaji. Kule Instagram nenda napatikana kwa jina moja la official Mtu Msomaji, lakini Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok utakonenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishu Let's Go TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza first half zimetamatika katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba 2 Wydad Casablanca 0.